Mimi naweza nikasema Masai na basketball ni kwamba tu ule uhalisia haujawepo kwenye jamii, kwamba watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba mipira kama hii ya kikapu, mpira wa miguu, alafu imekuwa ikifanywa tu na watoto wa kiume. Kwa hiyo ikajenga ile, yani ikawajengea watu ile akili kwamba hii ni imewekwa tofauti kwa ajili ya wasichana. Lakini mimi kwa maoni yangu mimi kama mchezaji wa basket, ningewashawishi Wamasai wenzangu na wazazi wengine ambao wamekuwa na hiyo, yani ule uhalisia, ile akili kwamba basket ni kwa wasichana, ni kwa wavulana tu. Ni mimi ningewashawishi kwamba wafanye kila kitu ambacho mvulana anakifanya wafanye, kama ni mpira wa miguu wawashawishi wasichana wafanye, kwa sababu wasichana nao wanaweza. Na pia kama tunavyoona hata klabu zingine zimeanzishwa kwa ajili ya wasichana. Kwa hiyo kama na sisi tukianzishwa kama jamii ya Kimasai, tukianza mabadiliko madogo madogo kama hayo, tunaweza tukafika mbali.
Wazazi wali.